Jirani, upo huku?
Oh,
Nimezunguruka huko, watoto wananiambia bwana yupo huko nyuma dada.
nipo huku rafiki yangu jirani, na mawazo.
Ah, mbona unajificha sana huku?
Na mawazo ya acha tu njoo.
Hebu ngoja nije kwanza nisikize maki wewe naye.
Njoo ukae hapa nikupe story maana na mawazo na hapa akili yote sio yangu yani.
Eh. Eh, niambie.
Sio shemeji yako.
Ah.
Shemeji yako kaniuzi jana kanikunguta. Unajua kanikunguta eti kosa lake yeye, yeye ndo mwenye kimada nje.
Aya, hapo ndo tunapofeli. Mm.
Unaona message imeingia hapo asubuhi kwamba sijui kimada anataka.
Mhm. Mm. Mm. Hebu ngoja ngoja, au mimi ninapokuja kuja hivi asija kana ana wivu hivi.
Ai, kwanza kwani wewe anakuonaga?
Anioni? Ah, hapo sawa.
Hakuoni na mama mtoto anayekuona. Kwanza si jirani tu hapo.
Ndio jirani.
Basi makosa kwake mwenyewe, yeye ndo mwenye mwanamke nje, kimada sio anataka nini losheni.
Mm. Mm.
Mimi hapa nina wiki ya pili hapa.
Mm.
Losheni imenisha. Si umeona nilivyokuwa mweusi hapa.
Ah, kawaida.
Lakini sijaipata. Lakini mwenzangu ka nanilii tu akatuma message, asante baby kwa ile losheni ya shilingi 20,000.
Au una message mle.
Sasa hivi nimeona message ndio sasa ndo nimekuja nimemuuliza tu message mwenzangu imekuwaje, kanikunguta, njoo kunikunguta.
Kwa hiyo
Njoo kunikunguta. Si unaona leo sina raha. Wewe acha tu.
Una mawazo, unawaza nini yani?
Na mawazo, na wazo.
Labda wewe kwenye
Sasa hapa nini ninachokiwaza yani, nawaza na mimi nitafute danga.
Danga kweli kweli.
Umeona yani dange, umeona? Niwe na mimi na kidumu changu.
Ili upunguze mawazo au sio?
Maana unaambiwa kuna ndoo na kidumu, beba ndoo na kidumu, umeona?
Ndio. Kwa hiyo unatafuta kidumu.
Kwa hiyo na mimi nataka nipunguze mawazo na mimi nitaka nipate vilosheni nini, vinjo fest nini, mwenyewe na mimi ngali ngali.
Ah, kidumu nao mtihani eh.
Lakini sasa mwenzangu naogopa.
Niambie jirani. Unaogopa nini?
Kwani hujasikia huko?
Nini tena? Ndo maana mimi ninapokupendea hapa. Hebu ngoja kwanza niki vizuri ya nani? Kiti chako kiti kiko vizuri. Eh?
Kaa vizuri sio kaanguka.
Ah, hapa sianguki. Mimi si mwana mazoezi. Eh, niambie jirani, kumetokea nini?
Na rafiki yangu huyo mwenzangu amemkuta makubwa.
Ndio maana mimi nataka story.
Mambo haya ya kudangadanga.
Eh, niambie sasa. Eh. Haya ambayo nataka kufanya sasa.
Bwana we. Haya nataka nifanye. Umeona mimi natamani tu na bwana na niwanje.
Mm.
Lakini sasa naogopa.
Mm. Mm.
Rafiki yangu mwenzangu alikuwa ana mume wake mwenyewe, mume wake anasafiri safiri, yeye kumbe anatambia.
Mm. Mm. Yupi kwanza huyo? Maana hapa tuna watu wengi hapa.
Bwana mimi sitaki hata kumtaja jina saa hizi bwana.
Haya, huko mtaani nyumba saba sawa nitakuwa.
Unaambiwa usimwamini mtu. Kwa hiyo ninakusimulia tu hapa lakini sitaki kukutajia jina.
Ehe.
Maana sije nikasikia huko nikaja kusuta mzee mzima hapa nikaona haya.
Haya, hapo sasa. Unajua sheria.
Mwenzangu basi nakwambia mume wake anasafiri safiri anaenda zake Kongo, Rwanda, Burundi.
Haya, twende, niambie. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo akienda huko anakaa mwezi, miezi miwili.
Ah, ndio.
Yeye huku mwenzangu si ndo anachukua mabwana, anaingiza ndani.
Mm.
Anachukua mabwana anaingiza ndani. Kisha nini?
Mm.
Mume wake anakibamia.
Kibamia?
Umeona?
Kibamia ndo nini?
Ndio wanavyoita kibamia.
Maana kibamia maana kidogo jirani hilo neno limekuwa genge.
Wanasema mwanamume ana kibamia, kwa hiyo yani ana kibamia yani sijui yani oh mwenyewe nikikwambia kibamia unaelewa bwana.
Mm. Eh, maana yake ni mm. Ah, wewe niambie tu jirani bwana, mimi sija.
Yaani amtoshelezi, yani sijui umeona
Ah, kidogo yani. Babu mdogo yani. Hapo sawa.
umeona? Kwa hiyo hata vile nini hamtoshelezi, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndo anatafuta wengine, umeona, anaingiza ndani.
Atafuta.
We, siku hiyo nakwambia kama unavyojua mwenzangu, umbea si kazi, kazi kusutwa.
Mm. Mm. Mhm.
Majirani unaona pale mwenzangu akampigia simu yule mwanamume, akamwambia yale yote, akasema basi tulieni.
Wapambe sana.
Wapambe hao.
Mm.
Mimi niko njiani nafanyaje? Narudi. Lakini nitakaporudi hapa narudi bila kimya kimya, kwa sababu sinishazoea kwamba nikirudi nampigia simu. Kwa safari simpigia hata simu.
Mm.
Si tabia, anauliza si tabia yake kila siku nani anaingiza kila siku, kila siku.
Mm.
Sasa vile majirani tena hapo kila siku, kila siku wanamtolea macho kabisa, tena wanaonana kumbe wote kwenye simu.
Majirani wanamgea. Mm.
Kila siku, kila siku nakwambia anaingiza. Basi akasema msijali, mimi niko njiani. Niko hapo Kibaha.
Mm.
Basi bibi kama ule hana analolijua. Ampigia simu mume wake, mume wangu si nimekwambia sasa nataka chakula gani si lele.
Eh. Mm.
Ah, usijali mke wangu, mimi narudi wiki mbili zijazo.
Mm. Mhm.
Umeona, nivumilie tu mke wangu, samahani.
Mm.
Akamwambia samahani samahani, mabu kwenye simu mabusu mwa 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 mwa.
Mm.
Wewe mwenzangu kama hamna kitu, kumbe mwenzie yupo Kibaha hapo.
Ndio, kama hamna kitu
Basi mwenzangu imefika yule kamchukua yule mwanamume wenyewe ndo kama kawaida yake, kachukua mwanamume kaingia naye ndani, alipoingia naye ndani mwenzangu ndio hivyo, mwanamume sana analala hapo, anaondoka asubuhi saa 12 hayupo.
Mm. Mm. Hicho kidumu hicho.
Kidumu anakuja analala pale kila siku saa 12 hayupo, saa 12 hayupo, naogopa watu wasimuone.
Dada naye ana roho ngumu kwa mwanamume.
Kumbe dunia hii wenzangu, wewe unasema kwamba kuna watu wamelala wenzio hata saa 8, wewe pita na mtu wako, lakini asubuhi story mtaani zishaenea.
Mm. Majirani wametega madishi.
Unaambiwa kuna watu unaambiwa hivi wasimamia kucha hao. Hatari.
Ndio maana nakupendea ikawaje?
Umeona? Basi nakwambia bwana kama yule anaendesha gari lake nakwambia ndo anakula wanaume wa siku hizi nasikia wanakula mirungi hawalali njiani.
Ndio wale wanatafuna wale.
Gari nakwambia ndinga ndinga kaingia mtaani. Kuingia mtaani nakwambia gari nakwambia kadi anapakigi nyumbani, lakini siku hiyo hakutaka kulipaki nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Kaenda kupaki sijui anaita CCM uko nakupaki wana kwenye jelo subuku huko ndo anakopaki huko.
CCM uko kwenye ndio ndio
Basi nakwambia kaenda kalipaki kule, karudi nakwambia siku hiyo hakubeba kiroba cha mkaa, hakubeba kiroba cha viazi.
Mm.
Yeye tuna kibegi chake mgongoni.
Kakasirika.
Nakwambia na mbisu wake hapa.
Acha bwana, acha bwana.
Unaona kilichotokea?
Na hadi kisu. Alikuwa amezamiria kuua ujue.
We nakwambia kaja pale nakwambia jicho kima.
Eh?
Kimya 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 kimya, kafika mpaka nyumbani kwake. Si unajua pale ana vyumba viwili, chumba na sebule. Na yule dada yule dada akazaa naye, lakini watoto wapo wapi?
Pale nyumbani kwa ndio.
Wapo kijijini.
Hapo kijijini.
Umeona wanasoma huko kijijini kwa bibi yao. Basi nakwambia alipofika pake sare, nakwambia kazunguka nyuma, kaenda dirishani kabana ndi. Basi tena mle ndani mwenzangu anasikia, hey, si baby, si nimeenda kumerudi.
Ndio.
Wanaongea humo ndani, umeona?
Chumbani wanasikiliza kwa nje hapo.
Basi sasa kumbe yule bwana bibi kama yule, wale wanaume wanaochukua hawampi hata shilingi 10.
Bure.
Mwanamume bure. Umeona yeye ndo anawaonga.
Afu yule si shoga yako lakini.
Mumewe shoga yangu, mumewe yule hela anazotuma mume wake za kula, yeye tena ndo anayali ajibane yeye asile, akamuonge mwanamume.
Ndio, we mashoga yako na mitihani.
Kisa nini? Anamridhisha. Umeona? Basi mwanamke tu yupo ndani, nakupenda sana, sina nini, unanidhisha, sina nini, mambo kibao anaongea ndani, mwanamume nakwambia anamsikiliza.
Mwanamume nje anasikia.
Lo, nakwambia kifua kama kinataka kupasuka. Umeona?
Kavimba.
Kavimba nakwambia hatari, pua zimetanuka kama donge la sabuni. Umeona? Sasa kumbe sio kajisahau kufunga mlango. Mwenzao akaenda pale kasikia maneno yale yote, kanyata pale ndo wenyewe hapo kwenye mambo yao, kanyata kanyata kaenda mlango lile kafanya tu hivi ngwe, umekaingia.
Wanajiamini yani.
Wewe nani nyau? Nyau sijui anaingia hapa. Leo nimekukomesha, hamna hata samaki. Kumbe mwenzie kuja ana taa alikuwa amezima, anawasha taa.
Hata kushtuka washtuki.
Mume wangu. Anaanza kutetemeka pale, nakwambia anapata kiolo. Mume wangu sana anakwambia chomoa bisu hili.
Mzee kaingia hapa.
Leo utanieleza unapo mwanamume kaingia kapenya katoroka.
Mwanamume ikaje yule alofuma ikatoroka.
Mwanamume sasa yule akamwambia usije tena eka pale mwanamke mwanamume sasa yuko kwanza na mkewe, unaona sasa kataa make na mkewe yule mwanamume akamwambia katoka na boxer. Umeona?
Na boxer tu usiku lakini bora usiku ingekuwa mchana jirani usiku.
Akamwambia usiku na saa 8:30. Katoka na boxer na akakimbia.
Kachimba.
Alipokimbia kabaki na mwanamke ndani, akamwambia wewe, hii ndo tabia yako, kila siku napata taarifa zako. Lakini nikawa nasema leo siku za mwizi 40, leo ndo utanijua mimi nani.
Ndio.
Funga mlango nakwambia.
Akafunga mlango.
Toa bisu, akasema hiki kisu mimi nitakuchinja, nataka nikupige leo, mimi sikutaka nikuue, nikikupiga na hiki kisu nitakuua, lakini nataka mimi leo nikupige nikuweke kilema maishani mwako, usije ukanisahau tena. Nakwambia kaangalia angalia angalia angalia, pembeni kuna chupa ya bia, kumbe alikuwa amekunywa bia mle ndani. Chukua ile chupa, nakwambia pa ya jicho.
Kichwani.
Ya jicho mwanangu hapa kapasuka mpya. Kachukua tena pa. Watu tunaona wanaona jicho linaning'inia. Hili jicho kumbe ndugu yangu huu nakwambia liko ninginia mtu tatisha limebaki shimo huko, nakwambia jicho linaning'inia basi midamu tena mtoka hapo hapo chini pum, nakwambia kadondoka kazimia.
Alizamiria kuua ujue mwanamume.
Mwanamume tu mke wangu nimeua, naye kakimbia.
Kakimbia.
Umeona sasa majirani sasa ndio yeye akimbilia kimbilia pale anamkuta mwanamume kakimbia, lango liko wazi, mwanamke yuko ndani kadondoka chini, ndio kumchukua pale kumpeleka hospitali, lakini yupo hai amepona.
Damu tupu.
Lakini ninapokuambia jicho ile mpaka leo yuko hivi.
Amepona, Mungu kamnusuru.
Yuko hivi anaangalia hivi.
Chongo hicho tena.
Chongo yupo jicho moja anaangalia, anaona taa aibu sasa hivi tu yupo hivi. Sasa hiyo si aibu ndugu yangu? Ndio ana wakatamie.
Kidumu hicho.
Iko kidumu hiyo. Hiyo ndo hasara ya kidumu. Kwa hiyo mimi ndo nafikiria. Lakini naona tu bora nimvumilie mume wangu.
Ndio.
Nitafanyeje? Ndoa lakini naogopa. Nawaza ni dange lakini naogopa mwenzangu.
Jirani kweli bora. Yaani ungefanya hivyo ndio
Naogopa nikifikiria hivyo. Sasa mwenzangu katolewa jicho, mimi si nitatolewa pua au nitolewe meno, ndugu yangu utakuwaje?
au jicho tolewe jicho utanisimuliaje sasa mimi?
Tena wenzio tena wanakuchekesha unaogopa unachekea chini chini kuogopa mapengo.
Unachikia chini.
Bora nibaki hivi hivi. Atajijua mwenyewe, atadanga mwisho atarudia papa. Unaambiwa mke ni mke tu.
Ndio.
Zunguka kote lakini kwa mkeo utarudi.
Kwa wameachana sasa.
Ameachana. Mwanamume hata alipokimbilia mpaka leo hajulikani, anatafuta na polisi.
Na mwanamke jicho. Na mwanamke jicho ana.
Mwanamke jicho ana, zimesambazwa picha yeye anatafutwa mpaka leo hajulikani hata alikoenda. Sasa sijui kachochomea wapi, si hatuelewi. Ndio hivyo alotokea, ndio hapo mzee nakaa na mawazo, lakini naona nimvumilie tu mume wangu kwa sababu nampenda.
Na mawazo.
Ndio hivyo.
Simulizi hiyo.
Yaani wewe acha tu. Kwa
Ina kama muda gani? Maana mimi nilikuwa sipo juu hapa.
ulikuwa upo?
Nitoka kidogo si unajua shughuli zetu za kutoka.
Ni sio umesafiri. Sasa hivi na kama miezi 4 hivi 5, sasa mtu mpaka jicho kashapona.
Ndio.
Imetokea hiyo ndugu yangu, acha tu.
Mungu kamnusuru unajua.
Pale alikuwa anakufa yule.
Kwa unaambia vipi mashoga zako wengine wenye vidumu? Maana wewe unaona mashoga wengi wenye vidumu.
Mwenzangu nawaambia, nakwambia sio vizuri, rizika na mumeo kama mumeo rizika naye.
Unaambiaje maana? Na ule ume ulionaye.
Ana kibamia sijui kama ana si nguvu za kiume, bora umpeleke hospitali.
Kwani kibamia nini?
Sijui kibamia. Sio unasema kuna sijui wa Masai sijui kama kidudu kile kidogo si wana dawa sijui za kuongeza, lakini hata hiyo naye yenyewe mbaya.
Ndio. Basi mna mambo mengi.
Mwenzangu. Kwa rizika naye kwa sababu ushakubaliana wewe mume wangu nini, vumilia hivyo hivyo.
Ndio maisha yaende.
Ndio hivyo, utafanyeje?
Mimi nikasema hii miezi minne niliokaa hii nitakuta stori nyingi sana.
Zingine hata siku nyingine nimechoka. Mimi nina mawazo yangu saa hizi hapa.
Kweli bwana, basi na mimi nilikuwa namuwai hapo. Nani jamaa wangu sema nimekaa naye anachelewa.
Haya bwana. Haya.
Basi mimi haya bwana yupo naye hapo nimemwacha wacha naye.
Haya, msalimie wifi. Haya, siku nyingine. Haya, haya.
Naye ana wivu.
Haya, na mimi ngoja niende ndani nikafanye fanya usafi. Na wivu?
Haya bwana.
Ah, tunaona hivi mimi jirani yake mwambie.
Mimi nishamwambia yule zaidi ya jirani.
Haya bwana, tutaonana.